Iko apelelezwe, apelelezwe, apelelezwe. Huyu kijana amekufa kifo cha ajabu. Kwa nini? Kwa nini akufa kifo ya barabara?
Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Tumaini Amiri anahofiwa kufariki dunia kwa ajali ya pikipiki iliyotokea eneo la Sanawari jijini Arusha leo Aprili. Wakizungumza na Swahili Media, wanadai kwamba mwanaume huyo si afisa usafirishaji bali aliazimwa pikipiki hiyo na mtu mwingine. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Hii ni Swahili Media, mimi ni Juma Ali.
Bwana, kwa majina mimi naitwa Exaudi Mungure, ni dereva boda. Nilikuwa naelekea maeneo ya Ngulelo. Tulipofika Sanawari mataa, taa ziliruhusu tukapita. Mbele yetu kulikuwa na semi trailer moja yenye mzigo. Huyu jamaa ametoka nyuma ya semi ameovertake. Kwa bahati mbaya alipanda hii paving ya barabarani peke yake. Ile cheni ya paving ile pale ikawa imemtoa barabarani kamwangusha chini, akapasuka kichwa, wala ile gari haikumgusa. Na kwa ndugu zake walipofika hapo, sababu amefika mama yake na mtoto, mama yake mwenyewe mzazi marehemu na mtoto wake marehemu wamefika, na kwa maelezo ni kwamba huyu jamaa sio dereva wa pikipiki. Huyu jamaa ni saidia fundi, na hata pikipiki yenyewe mpaka sasa hivi haijulikani nani aliyempa pikipiki. Kwanza wito wangu tu ni kwamba unapokuwa na chombo cha moto usimpe mtu ambaye hujui kama ana uzoefu nacho. Kwa sababu kwa maelezo ni kwamba kila mtu anayemfahamu marehemu hapa anasema huyu jamaa sio mwendesha pikipiki. Sasa aliyempa chombo ni nani? Huyo aliyempa chombo ndio anatakiwa ajue kwamba amempa nani. Sababu inasemekana jamaa ana udereva. Na hata ile ama alipoguswa barabarani angekuwa ni dereva angeweza kucontrol. Lakini alishindwa kucontrol chombo.
Hajafariki.
Amepanda, amefariki hapa hapa. Sababu tumemgeuza sisi hapa, amefariki.
Ameumia wapi? Sehemu kubwa aliyoumia ni
Sana sana ni kichwani, amepasuka kichwa. Unaweza ukaona sehemu alikojigonga.
Weke mic.
Ameanzia hapa hivi.
Alianzia hapa. Tairi ilipanda hapa. Ikasogea hivi. Yote hivyo hivyo unavyoiona. Ikaja ikakita hapa. Akasogea sehemu ilipokuja kumtoa barabarani ni hapa. Unapopaona hapa. Gari iliyokuwa inatufuata ilisimamia kule kama mita 10 nyuma. Ni hayo tuliyoyaona. Yaani nimekuambia tu ni kwamba haupaswi kumpa mtu chombo cha moto kama una uhakika naye kwamba ni dereva. Sababu hapo sasa hivi mwenye pikipiki hajulikani. Mama yake mzazi na huyu jamaa aliyepata ajali anasema jamaa sio dereva boda. Huyu jamaa ni saidia fundi.
Hapa naitwa Living Cloud, bodaboda hapa Sanawari. Kilichotokea leo ni uchale anaendesha bodaboda yuko mwenyewe, kagonga zipe za barabarani yeye mwenyewe. Hajaguswa na gari ina yoyote.
Baada ya kugonga
Baada ya kugonga na kaanguka kule. Sasa tukamsaidia hapo, tukamwangalia kukuta hana simu. Ili tupigie ndugu zake, tukakuta simu hana.
labda amefariki au imekuwaje?
Atakuwa amefariki huyu.
Alikuwa spidi kiasi gani?
Atakuwa spidi sana.
Wito wako nini sasa?
Wenzangu vijana bodaboda bwana, wenye Sonarai bwana, wapunguze mwendo barabarani. Sio anaendesha haraka haraka. Angalia bwana, watu wanapita barabarani, wapunguze mwendo. Sana sana hizi pikipiki za Sonarai hizi, jamaa anakimbiza sana.
Okay. Labda ukimwangalia ni kijana wa rika gani?
Kama miaka 30 hivi.
Naitwa Juma Hussein Nguzo. Mimi ni dereva toyo ama afisa usafirishaji wa maeneo haya. Huu udereva toyo unatakikana uzingatiwe. Kwa sababu gani? Kuzingatia usalama wako mwenyewe. Uvae helmeti kama hivi, alafu na uzingatie mwendo kasi. Mwendo kasi ni chanzo cha matatizo sana, na ulevi ni chanzo cha matatizo. Kwa hiyo unapozingatia hivyo vitu utaepukana na ajali za mara kwa mara. Hivyo tu.
Labda ulivyofika hapo uliambiwa kimetokea nini na sababu ni nini?
Mimi nilipoona hii nani, niliona watu wamejazana hapo na sikuona ajali ilivyotokea. Nilikuwa napita tu na abiria, basi nikapeleka abiria nikurudi nikakuta nikamshuhudia jamaa hapo hivi, ni mwenzetu wa mtaani hapa hapa. Mwenzetu wa mtaani hapa hapa, na yeye sio dereva toyo wala sio afisa usafirishaji. Ni kwamba hiyo pikipiki aliomba tu kwa jirani au kwa jamaa aende safari zake arudi amrudishie, basi ndo tatizo likamkuta.
Labda unaambiwa chanzo amesababishwa nini, amegonga nini ndio mpaka akafariki.
Inasemekana kwamba amegonga zile waya za barabarani zile ambazo kuna fence ambao Imewekwa katikati ya barabara ili ng'ambo ile ya kule na ng'ambo ile huku wasivukiane. Kwa hiyo yeye ametokea Mianzini kwenda nani Sekei, yeye akagonga hapo hivi, bahati mbaya ndo akaanguka. Nzuri, lakini kwa haraka haraka tu nimeona masikioni damu zimemtoka.
Labda anaitwa nani na ana umri gani?
Mimi simfahamu kwa kiundani zaidi.
Jina anaitwa nani?
Kwa nilivyosikia anaitwa Tuma.
Hapa ni Sekei, eneo la Sanawari, ambapo imetokea ajali ya jamaa ambaye alikuwa anaendesha pikipiki. Alikuwa peke yake, amevuka kwenye barabara na kugonga ukuta, lakini inavyoonekana kwa taarifa za haraka haraka ni kwamba sio bodaboda wala sio mtu ambaye anaendesha pikipiki. Lakini ningependa nitoe wito kwa vijana ambao unaweza kupewa chombo cha moto, na hizi ni barabara, vyombo vya moto sio vya kujaribu. Kwa hiyo anavyoonekana alikuwa pengine sio ameagizwa apeleke mahala pikipiki na yeye akawa kwenye lami. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba kwa vijana, kama unajua kabisa hujakomaa katika kuendesha vyombo vya moto, ni vizuri ukakataa au ukapita njia za pembeni ambako hakuna msongamano. Sababu kilichotokea hapa inaonekana kwamba ameshindwa kuicontrol pikipiki na hatimaye imetokea ajali, na kama hivi ambavyo imetokea nadhani ameshafariki. Wito wangu ni huo.
Labda huyo kijana amefariki au imekuwaje?
Kwa jinsi nilivyoangalia kwa haraka haraka, sina shaka yule ameshafariki. Ameshafariki.
Ameumia wapi sasa?
Nilivyoangalia kwa haraka haraka ni sehemu za kichwa, kwa kuanzia shingoni kwenda huku juu, na inavyoonekana alikuwa hana helmet. Pia nitoe wito, vile maskari wetu wanavyotuambia tuvae helmet kwa ajili ya kutusaidia sisi wenyewe, hii ni muhimu sana. Unaona kilichotokea kwamba pengine angekuwa na helmet ingeweza kumsaidia, lakini inavyoonekana hakuwa na helmet, na sehemu za kichwa huku kuanzia shingoni mpaka kwenda huku juu kichwani ameumia, na kuna uwezekano pia angevaa helmet, kuna uwezekano pengine asingeumia vile ambavyo imetokea.
Kwa majina anaitwa Mazda, maarufu kama Adolf. Vijana tuache rali. Vijana tuache rali. Pikipiki zinaua kama unavyoona, huyu kafa mwenyewe tu hapa hivi, katoka huko alipotoka. Lakini ungekuta huko mwendo wa kawaida yote asingemkuta. Mwendo wa kawaida angepata tu ajali kidogo, vitu vingetengenezwa, angekaa sawa, angerudi barabarani. Lakini kama unavyoona alikopo spidi, hamna gari ilikopo nyuma, hamna kitu chochote kikopo kinamfuata. Ni yeye tu aligeuka nyuma na kuzubaa, ile kuzubaa kuja kurudi hivi, akarudi tairi, akakuta tairi ishapanda juu, ndio ile anarudisha control na hisi ikakataa. Breki yake ile ya mbele ikaingia kwenye hizi chuma hizi. Ikaingia kwenye hizi chuma. Baada ya kutoka kwenye hizi chuma sasa ndio breki ikakuta imeshika, mtu akapaa sasa ile mpaka akatua kule mbele unavyoona. Pikipiki aliachiwa tu kama shanta. Yani pikipiki inaonekana tu pikipiki ni aliazima ile na mtu akampa, akapewa ende nao mahali, ndo kama hivi unavyoona. Ukipewa pikipiki ya mtu jamani, tuacheni kukimbia. Pikipiki za watu sio za kukimbilia hizi. Tufanyeni kazi ya toyo na tunajaribia sisi kama dereva toyo. Tunajaribia CV yetu. Kama unavyoona mimi yenyewe hii mambo nimeacha brother, sio kwamba ni nini. Hii mambo nimeacha, maana yenyewe maalama huku si unaona bado hata sijapona. Hii mambo tuache.